Kila mmoja wetu kuna mambo fulani aliyapitia kwenye maisha yake. Tunasema everybody of us has got a past. Kila mmoja wetu sisi ana kitu fulani alikipitia, na kuna mambo ambayo tumepitia ni magumu sana. Kuna mengine hatuwezi hata kuyaongea, kuna mengine tukiyakumbuka tunajisikia tukulia, machozi yanatutoka, kwa sababu kila mmoja wetu kuna mambo fulani aliyapitia. Sasa changamoto sio kile ulichokipitia, changamoto una deal vipi na kile ambacho umekipitia. Na ndio maana leo ningetaka kukufundisha kuhusiana na how to deal with your past. Namna gani unaweza ukashughulika na mambo ambayo uliyapitia. Kuna mambo yalikuletea maumivu, kuna mambo yalikuletea majuto, kuna mambo yalikufanya ujisikie vibaya, na kuna watu mpaka leo hii wameshindwa kuendelea hatua moja zaidi kwa sababu yale mambo ambayo waliyapitia. Sasa kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya, kuna mambo matano unaweza ukayafanya ili kama namna ya kudili na past yako, kushughulikia mambo ambayo yamepita. Jambo la kwanza kabisa ambalo unatakiwa kulifanya na kuliamua kabisa kwenye maisha yako ni kwamba usiruhusu yaliyopita ya kuwekee mipaka. Don't allow your past to put a limitation in your life. Kuna watu wengi sana kwa sababu waliwahi kufail, wanaamini hawezi kufanikiwa tena. Kuna watu wengi kabisa kwa sababu waliwahi kuumizwa kwenye mahusiano, wanaamini hawezi wakafurahia tena mahusiano. Kwa hiyo wameruhusu kitu walichokipitia kiwekee mipaka kile ambacho wanaweza wakakipata baada ya pale. Kuna watu ambao waliwahi kufanya biashara zikafeli, wakaamini kabisa kwamba kabisa kama niliwahi kupata hasara manake sitaweza kufanikiwa tena. Kwa hiyo leo amua. Na hii tunasema inakuwaga ni silent kwenye akili yako. Hii tunaita a limiting belief. Kuna kitu unakiamini kwamba huwezi kukifanya, lakini ukifuatilia vizuri ni kwa sababu ya kitu ambacho kilitokea kwenye maisha yako. Kuna wengine kwa sababu kuna maneno waliambiwa kwa wakati mwingine. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kwamba hebu jiulize, je, kuna kitu niliwahi kukipitia na kimeniletea limitation? Inawezekana hata wewe unacho kitu hiko. Jaribu kutafakari. Ukigundua uone namna ambavyo unaweza ukavunja ile limitation ili uweze kusogea hatua moja zaidi. Kwa sababu kumbuka, kufeli kwa jana hakumaanishi unatakiwa ufeli pia kesho. Jambo la pili ambalo unatakiwa kuzingatia na kulifanya hasa katika kudili na past ni kwamba jifunze ili usirudie makosa. Kazi kubwa ya yale tunayoyapitia ni kutufundisha ili tusirudie makosa. Na mara nyingi yanapotokea leo yanatusaidia, kwa sababu wakati mwingine kama singetutokea leo, pengine kesho tungefanya kosa kubwa zaidi. Tunasema tofauti iliyoko kati ya shule ya kawaida tunayosoma na shule ya maisha ni kwamba kwenye shule ya kawaida ni kwamba unaweza ukaenda shuleni kisha baadaye ukasema ada yangu nitaleta baadaye. Lakini katika maisha ya kawaida tunasema unalipa kwanza ada ndipo unajifunza. Kwa hiyo jiulize, kwa kuibiwa kule nilikoibiwa kwenye biashara nimejifunza nini? Kwa kutapeliwa nilikotapeliwa nimejifunza nini? Kwa kufeli nilikofeli nimejifunza nini? Kwa mahusiano yale yaliyopita yakaniumiza nimejifunza nini? Kwa kikubwa ni kwamba jiulize, umejifunza nini katika yale uliyopitia? Yaandike ili kesho usirudie kosa lile lile. Waswahili wana msemo mmoja, wanasema kufanya kosa sio kosa, ila kurudia kosa. Usipojifunza katika makosa yako utarudia makosa tena na tena katika yale unayofanya. Jambo la tatu ambalo unatakiwa kulifanya pale unapokuwa umepitia kitu fulani kwenye maisha yale ambayo yanakuzuia na umeyapitia katika maisha yako binafsi, nasema hakikisha umepona kabisa. Kuna watu wengi sana kwamba wanaweza pambana na yale walioyapitia ya nyuma yaliyopita kwenye maisha kwa kuyakimbia. Watu wengine wana kitu kinaitwa denial syndrome. Denial syndrome ni kukataa. Ni kama vile uliumia lakini unataka kusema mimi sikuumia bwana. Unajaribu kupotezea, kuonyesha kwamba hicho kitu hakikuumiza au hakikutokea. Lakini ndani ya moyo wako unajua kabisa kwamba hapana, hichi kitu kwa kweli kimeniuma, hiki kitu kweli bado kipo ndani yangu. Kuna watu wanasema nimesha close the chapter, nimeanza upya. Lakini ukikaa mwenyewe unagundua kabisa hujaanza upya. Kwa hiyo tunasema don't pretend. Jaribu kila wakati kupata total and complete healing. Hakikisha unafanikiwa kupona kabisa. Na kwa mfano special cases zinatokea sana kwenye mahusiano. Unakuta mtu akiumizwa mahali pamoja anafikiri kwenda kuingia haraka kwenye mahusiano mengine kutamsababisha apone haraka. Hapana, huwezi kupona kwa sababu umeingia kwenye mahusiano mengine. Kitakachotokea kule ukienda na kwenyewe kuna matatizo. Kwa hiyo hakikisha kupata muda wa kupona kabisa kabisa, hujaenda katika chapter nyingine ya maisha yako. Jambo la nne ambalo unatakiwa kulifanya ili kudeal na past yako iliyopita, tunasema forgive yourself. Forgive yourself. Moja ya kitu ambacho kimewatesa watu wengi ni kutokujisamehe. Na kila mmoja wetu pengine wakati fulani kwenye maisha kuna kosa umeshawahi kulifanya. Kosa hilo ukiliangalia wakati mwingine ilikuwa ni uzembe sana, wakati mwingine mpaka unasema hivi kweli mimi nina akili, kwa nini nilifanya jambo hili? Kila wakati unajilaumu, kila wakati unajiona haufai, kila wakati unaona hujithamini. Hapana, tunasema jitangazie msamaha. Na hili jambo ambalo unatakiwa ulifanye hata kwa kutumia sauti yako mwenyewe. Jiambie kabisa kwamba mimi Joel nimejisamehe kwa kosa ambalo nimefanya. Ukifanya hivyo mara kwanza itaonekana kama kitatokea, lakini ukiendelea kufanya mara nyingi kuna kitu kitatokea, kwa sababu unafanya programming ya maisha yako mwenyewe binafsi.
Jambo la tano na mwisho ambao unatakiwa kulifanya katika kudeal na past yako, tunasema forgive others, wasamehe wengine. Kuna watu ambao nimekutana nao mpaka leo, umri umeenda, lakini hawajasamehe wazazi wao, wengine hawajasamehe marafiki zao, wengine hawajasamehe wachumba zao, wengine hawajasamehe watu. Kuna watoto ambao hawajasamehe, watoto wamefanyiwa vitu hawataki kabisa kusamehe. Na wakati mwingine tunafikiri kuto kuwasamehe watu ni kama vile tunaumiza wao, lakini usichojua ni kwamba kuto kusamehe mtu kuna maumivu zaidi kwako kuliko yule ambaye hujamsamehe. Madhara makubwa ya kuto kusamehe sio kwa yule ambaye hujamsamehe, madhara makubwa yako kwako mwenyewe. Ndio maana kuna mtu anaweza kusema mimi yule sitakuja kumsamehe mpaka nakufa, au unasema sitamsamehe, lakini yeye maisha yake yanaendelea tu, wewe ndiye ambaye unaumia kila siku. Kwa hiyo tunasema jifunze kuachilia na kuwasamehe wengine. Unapowasamehe sio kwa faida yao, kuwasamehe ni kwa faida yako mwenyewe. Unapowasamehe haumaanishi umekubaliana na umekipenda walichokufanyia. Hapana, unasamehe kwa sababu ya future yako. Kwa nini? Imegundulika kwamba watu ambao wameshindwa kusamehe kwenye maisha yao, wamekaa na uchungu wa muda mrefu, ni watu ambao wameshindwa kuendelea mbele katika maisha yao. Kwa leo sijajua ni kitu gani unapitia kwenye maisha yako na jambo gani kati ya mambo matano unafikiri kwamba unatakiwa uyafanye sasa hivi na leo uweze kwenda mbele zaidi katika kile unachokifanya. Ningependa uniandikie chini kwenye comment na uniambie ni jambo gani kati yao unafikiri wewe kulingana na past yako, yale uliyoyapitia, unatakiwa uyafanye sasa hivi bila kuchelewa. See you at the top.